Tunafahamu kwamba Waislamu wana changamoto kubwa katika jambo la zaka. Mwenye kamera, bado Ramadhani haijaingia. Na hata kama imeingia sasa hivi ni baada ya magharibi. Sijui ukaniambia na kunywa maji mchana. Zaka ni jambo ambalo linataka kutolewa taaluma yake kwa upana. Kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto zinahusu matajiri au watu ambao wana wajibu wa kutoa zaka. Lakini ziko changamoto zinawahusu wanachuoni vile vile ambao wana wajibu wa kutoa taaluma ya zaka. Na kuna changamoto ya Waislamu wanaopewa dhamana ya kukusanya zaka kuwafikia wale wanyonge. Kote humo mna changamoto. Mimi sitetei tajiri, sitetei maskini katika hili. Naizungumza ile sheria yenyewe inavyotaka. Kuna baadhi ya matajiri hawaamini kwamba unaweza ukampa shekhe zaka na ikafika kwa wanaohusika. Kwa sababu sisi baadhi ya mashehe tunayo changamoto hiyo. Kuna mwingine akipewa zaka badala ya kuwafikishia wanyonge anaona ndo kapewa yeye utajiri. Anaanza kuikumba yeye peke yake. Hilo la kwanza. Au la pili, anajifanya yeye ndo mwenye mali, sasa anabagua baina ya kuwapa watu. Wewe huna adabu na mimi sikupi zaka. Wewe nakupa zaka lakini nikuone msikitini kwangu, usende tena kwenye darasa ya yule bwana. Unaona? Vitu kama hivi navyo vile vile vimo, personal interest zimo vile vile ndani ya mashehe. Tusizungumze upande mmoja tu kwamba matajiri hawatoi zaka, lakini na sisi tuna changamoto zetu. Kuna taasisi nyingine zimejiweka kwa ajili ya kupokea zaka hizo. Hizo ndo zina mambo huko, wala usiseme. Kuna mtu mmoja juzi kaja kwenye darasa yangu moja, ana mtu anasema huyu kaharibikiwa njia. Kwa hivyo tunatakiwa tumchangie ili apate safari ya kwenda kwao bara huko. Kampiga kanzu na kofia, lakini hatuna hakika kama ni Muislamu au si Muislamu. Unajua ni mambo. Watu wakamwambia basi ungekuja siku nyingine kwa sababu leo ni siku ya darsa. Na siku ya darsa tumepanga sisi leo tunampa sadaka shekhi wetu anayefundisha. Akasema nikija siku nyingine hakuna watu. Kwa hiyo umevizia siku ambao wanajaa watu kwa sababu ya ushekhe hizi, badala ya sadaka kumpa yeye mnipe mimi. Kwa hivyo kuna watu wanategea darsa zetu ili waje wapige donation ya sadaka. Wao hawana uwezo wa kuhamasisha watu wakatoa nini? Wakatoa sadaka. Sasa changamoto kubwa nayo hiyo. Sasa kama shekhe angalau anajitegemea hivi si tatizo. Kama shekhe ikiwa riziki yake ndo zile darsa, inakuwa tena mgogoro mwingine. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia kwamba tatizo haliko tu kwa matajiri, liko mpaka kwa baadhi ya mashehe, liko mpaka katika zile taasisi zinodai kukusanya zaka. Ni mada pana mno. Sasa kama tunataka tuizungumze hiyo, tuizungumze kwa kweli na changamoto zake, tutakerana kidogo, maana itabidi lazima tuambizane ukweli katika kila upande, lakini ni muhimu kuizungumza. Lakini sidhani kama kwa swala tu ulouliza nikijibu tutakuwa tumekubaliana katika kila jambo. Swali jingine kama lipo.